Amjambo mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV na karibu tena kuweza kufata matangazo yetu ya siku ya leo. Nakwambia kwamba nchi ni mama, na kama nchi ni mama basi inabidi tuwe tunamwangalia vizuri sana, maana Waswahili wengi wanasema kwamba sungura anapozaa ananyonyesha watoto wake, na anapozea basi yeye tena ananyonya kwa watoto wake. Ndio maana nakwambia nchi ni mama. Wewe unakubaliana na mimi kama kweli nchi ni mama? Na kama mama kichwa chake hakiko vizuri, basi tunajaribu basi kukiangalia vizuri na kuweza kumuelewesha mama. Maana hata kwa Kibembe wanasema ike liko ani inyonyi. Asante sana, sijui kama nitakuwa nimeongea vizuri. Mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, na kukaribisha kuweza kufuata kipindi chetu cha siku ya leo ambao tutakuwa na neno moja tu, neno fupi ambalo tutakwenda kuchambua siku ya leo: kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na kisha uchaguzi. Nini kilichotokea, nini kilikuwepo na nini kitakapokuwepo kwa uchaguzi ambao tumefanya tariki 20 Disemba mwaka huu wa 2023 pote nchini ya kidemokrasia ya Kongo. Na leo mpendwa mtazamaji, tumemwalika mwaliko wetu wa siku ambaye ni leader wa kijamii ambaye anasimamia haki za kibinadamu hapa mjini Baraka na tarafani Fizi kwa ujumla. Tutakwenda kuchambua naye mambo mengi sana kuhusiana na hayo, kwa sababu hatuwezi tukamuita mgombea hapa labda akaja akaanza kufanya tena kampeni yake. Lakini kwa siku ya leo, mpendwa mtazamaji, utufuate mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Abu Design. Hii ni Tanganyika TV.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Kwa majina mimi naitwa Bili Bile Sukonore, nikiwa moja wa kada wa kijamii katika jiji la Baraka na tarafa la Fizi na mteteaji wa haki za kibinadamu. Kwa hiyo najua swali limeulizwa kabla na baada ya uchaguzi. Kulikuwa tetezi nyingi sana ambazo labda raia wengi hawakufahamu kwa uhakika nini ambacho kitatendeka na nini kitajiri. Najua hilo lilisumbua watu wengi na watu wakajihisi wako katika hali ya wasiwasi. Najua tutaeleza kwanza kirefu kuonesha ya kwamba hilo swala la watu kuwa na wasiwasi na lilikuwa na sababu mbili. Wengi walitarajia kwamba uchaguzi hautakuweko kulingana na maandalizi yalianza nyuma. Najua ya kwamba kamisheni ya uchaguzi ambayo inaongozwa na Denis Kadima ilichaguliwa kwanza nyuma kwa sababu kulikuwa kuko na maswala kadhaa, alipingwa na watu wengi, ikabidi aanze miezi 8 baadaye. Yaani hilo likatuma watu wengi kusema muda wa miezi 8 kamisheni ya uchaguzi ambayo inaitwa CENI, katika lugha ya Kimombo wanaitwa Commission Electorale Independante ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hilo jambo likawa kabisa linasumbua. Ndio hapo wengi wakasema uchaguzi hautakuweko kwa sababu umefanya kinyume kabla ule wakati ambao waliandaa miezi 8 ya kinyume ya maandalizi. Wengi walijua hilo, na kwa kweli tukiangalia vizuri hilo lilituma wengi wakajua kwamba kama uchaguzi umefanya miezi 8 ya maandalizi kuwa nyuma, inabidi inaonyesha kwamba uchaguzi hautakuweko. Hao walikuwa na maoni yao ambayo ni sawasawa, na walikuwa na ile tunaita uhakika wa kuongea hivyo.
Sasa kuna vyama ambavyo wao kabisa walijumuika pamoja na wananchi kusema kwamba na kuhakikishia wananchi kwamba haya mambo ya uchaguzi wao hawahusiki na hayo mambo ya uchaguzi ni yao, na kiukweli, na wakathibitisha kwamba hakutokuwepo uchaguzi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Sawa, nilijua kwamba utauliza hiyo swali na ningepafikia na nashukuru sana. Nataka kuelezea hilo swala la pili la hao vyama vya siasa ambao mimi sijui majina yao na sisi wote tumeyafata, waliambia wanamemba wao na kuhakikishia kwamba hakutokuweko na uchaguzi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi tunajua ya kwamba walikuwa na mbinu fulani ambao ndani yao walizani twende kwenye transition ambao katika lugha ya Kiswahili wanaita tunaenda kwenye mbadala. Yani tunataka kuonesha kwamba ni government ya kuchanga.
Sasa hilo liliwapa motisha ya kuonesha kwamba tutafanya hivi uchaguzi usikuweko, kwa sababu na sisi tupate nafasi. Lakini ukiangalia labda watu hao wamebeba nchi hata miaka 18, sijui ni wakina nani au wameiongoza muda mrefu, lakini wao walitaka twende kwenye transition. Mazumuni yao walikuwa kugawanywa kwa madaraka, yaani nao wapate nafasi kwa hiyo madaraka, kwa sababu madaraka ni mabaya. Hata wakikwambia utaweza kutawala miaka 20, ikiisha utakuwa tena uko na hamu ya kusema la, I say yabidi niendelee. Sasa walikuwa kama vile wamenyang'anywa nyama ambayo ilikuwa ingali kwenye kinywa, wanataka kumeza, na ndio hivyo walitaka twende kwenye hiyo transition.
Lakini walikuwa na vithibitisho vilikuwa wazi kabisa kusema kwamba hata kadi zetu ambazo tulienda kuchukua kadi za uchaguzi hazikukuwa kadi ambazo zinakomaa, na mpaka kwa sasa wananchi wengi wanalalamika. Hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kuonyesha wananchi kwamba hapa hakufanani sura ya uchaguzi, kwa sababu kadi zenyewe ziko, yani tunasema iko bizarre.
Nitajibu katika masharti ya commission ya uchaguzi. Hakuna nafasi ambayo inasemwa ya kwamba kama kuna kadi ambayo imefutika uchaguzi hautakuweko. Kwa hiyo tunajua ya kwamba hiyo ni mojawapo, kwa kweli hiyo ilikuwa si vizuri, lakini kadi iliandaliwa kwa mazumuni ya kupewa kadi ya uraia tofauti ya kadi ya uchaguzi. Sasa maandalizi yalipokuwa haraka, ingeingia waingie mambo ya kupana vyeti vya uraia, ingeleta mambo ambayo si mazuri, na ndio maana CENI ikawaambia ya kwamba yabidi hata hizo kadi zivutikane. Tunajua tuna ile tunaita daftari ya uchaguzi, tutaangalia majina na picha ziko huko. Lakini sasa ukisema hiyo ndio sababu ya uchaguzi kutokuweko, mimi kwangu najua sisi tumeenda kuchagua na hizo kadi. Sasa niambie sasa hiyo tofauti gani? Na kila mtu ameona jina lake kwenye daftari ya uchaguzi ambao walipanga kwenye nani, walitia kwenye mabango, kwenye vivambazi vya zile maofisi ya uchaguzi. Sijui kama kuna mtu hapa anaweza uliza, anaweza niambia na kunizibidishia ya kwamba hakuchagua kwa sababu kadi yake ilikuwa imefutika. Haoni hiyo swali inaonyesha kwamba ilikuwa nani sababu ya uongo.
Twende moja kwa moja. Asante sana kwa majibu yako.
Asante.
Twende moja kwa moja kwa wakati sasa uchaguzi hiyo tariki 20 Disemba. Labda sisi tungali tunashangazwa kwamba ni mara ya kwanza kabisa kuisikia ulimwenguni kwamba uchaguzi unakwenda kwa siku mbili. Hatukuwahi kusikia wala kuona uchaguzi nchini unakwenda kwa siku mbili. Ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo tulifanya tariki 20, tunafanya na tariki 21. Labda wewe unaweza kutusaidia nini hapo? Ilikuwa kwa sababu gani?
Asante sana. Na ndio maana watu wanapaswa wajue historia ya nchi. Yabidi watu wao wanasoma historia, wafate jiografia, wawaze kuwa nani actuality, waelewe. Nitaleta nani mfano hivi karibuni nchi ya Misri ambao wanaita katika lugha ya Kimombo Egypt. Wao wana karibia raia zaidi ya 40,000, 400,000 ambao wameweza kusainiwa kwenye daftari la uchaguzi. Wamefanya uchaguzi wao siku 2.5 kulingana na raia kuwa wengi. Hiyo ni nchi.
Je, sisi kiwango chetu cha idadi ya raia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalingana kabisa na Egypt?
Nitaleta sababu. Nchi ya India wao wanafanya uchaguzi wiki mzima kulingana na wingi wa raia. Sasa kwetu sababu ni ipi? Maandalizi kwanza yalianza nyuma, na baadaye nchi yetu ina ubovu, hiyo tunakubali, ubovu wa miundombinu imepiga, imegonga nchi yetu. Hilo ni jambo ambalo sisi wote tunalalama. Kwa nini nchi yetu wanaitaga katika wanaita nchi bara, yani katika lugha ya Kimombo wanaita c'est un pays continent. Sasa tena inakosa miundombinu, lakini Egypt miundombinu ni mizuri sana na inaendelea. Sasa kwetu tuna tatizo ya miundombinu, unaona mashini zimefika nyuma, yani barabara zenyewe ni mbovu, na tunaishi kwenye karne ya 21, tuwe tena na barabara mbovu inaumiza. Hiyo ilisababisha hivyo. Yani wakati commission ilichukua ile haikufanya mambo haraka, yani ile retard ilisababisha, na ndio maana uliona wakaona sisi tukikosa kutumika uchaguzi wala tukose kuongeza, ndio wale ambao wanalalama watakuwa wametutega kwenye mtego. Afadhali kama ni kuongeza uchaguzi uweko. Sasa uchaguzi haunge kuweko, wengi wangesema tumewaambia namna gani?
Na ndio maana tumewaambia hakuna uchaguzi, na wangepata mwanya wa kufanya maandamano na kuleta vurugu. Ona hiyo miundombinu, njia, na ndio maana waliweza kuomba hata msaada kwenye jeshi la Egypt, limeleta helikopta na ndege mbili aina ya Boeing na zikafanya kazi. Walifanya hata ombi kwa Umoja wa Mataifa, ndio maana MONUSCO nao wamesaidia. Lakini hao tunalaumu government ilifanya hivyo ni uzembe, kwa sababu hawakuweza kufanya hayo mambo. Kwa hiyo tungetaka hayo mambo yasirudie tena, na ndio maana uliona uchaguzi ilibidi uwepo tu na kutokuweko. Kama vile mtetezi wa haki za kibinadamu, niliona walikuwa wamefinya haki ya raia ambao walikuja wengi kwa kuweza kuchagua, tena warudi hawakuchagua. Kwangu mimi linanisumbua na ninalilaumu, kwa sababu raia wengi wangelalama, tuna haki ya kuchagua, kwa sababu ni haki ya mwananchi kuchagua.
Asante sana. Labda kuna tumaneno fulani ambazo tunatembea kwenye mitandao ya kijamii, labda kama mteteaji wa haki za kibinadamu ungeweza kutuambia kazi mbili tu ambazo mbunge wa jimbo aidha mbunge wa taifa anapaswa kuzifanya, wajibu wake.
Asante sana, asante sana. Jambo ni swala nyeti na swala ambalo tunalipigia kabisa msasa, kwa sababu tunajua ya kwamba hapo ndio tungeomba wananchi wetu watusikilize kwa makini, na tulilisema kabla na hivi tena tunaendelea kulisema. Watu wengi wameingia katika mambo ya uchaguzi. Sisi wameanza kuita katika lugha fulani, na ni moja wapo ya lugha za Kongo ya kwamba politike bishimbo, yani politiki imekuwa kama vile maharagi. Ndio umeona kila mtu amejileta, mimi na mimi nichaguliwe. Ndio umeona baba, mwipwa, mjomba, wote wameingia eti sasa wanashindwa kuelewa mtu halali ambaye anatakiwa kuchaguliwa kuwa mbunge ana kazi ambazo tutawaambia.
Wote wameingia kugombea.
Mbunge kazi yake ya kwanza ni kuchagua sheria ambazo zitaiongoza nchi. Hiyo ni ya kwanza. Mbunge, zile sheria ambazo wanaunda ni sheria ambazo zitasaidia kwa ajili ya uongozi wa nchi. Mbunge ana kazi ingine ya kuweza kuchagua au kuvote miswada fulani fulani ambayo kazi yake ni kutetea. Yaani mbunge ana kazi ya kuweza kuchagua sheria na kazi ya kutetea kulingana na magumu ambayo ameiacha. Mbunge ana kazi ya kwamba akuje kuwadanganya nitajenga kilalo kutoka Baraga hadi Ubwari, Manga, Some. Anakosea. Hiyo sio kazi yake. Mimi nitawajengea barabara. Huyu ni mbunge ambaye ni feli, na wananchi mtakaposikia hilo, lakini tumewaambia hilo mbele ya wakati, hatujue kama mmeweza kukubali. Mbunge anakuja anakuambia tutawapa maharagi nyingi, tutaweza kuwapatia vitenge, najua ya kwamba mimi ndio ambaye nimeenda. Umefanya nini? Je, umeshawahi kutetea raia wako katika bunge la taifa ambayo inaitwa katika lugha ya Kimombo Assemblée Nationale? Je, wewe mbunge wa jimbo umeshawahi kuchagua au kuvote miswada ngapi ambayo sisi tunajua, ambao leo utaitwa kama ninaleta mfano, mtanisamea sitetee mtu, kunaitwa Luachani ambayo inaitwa de Pere et de Mere, inapewa jina la mtu. Kuna sheria fulani ambayo iliitwa iliweza kuwa vote na Vital Kamerhe, kuko ya Bahati Lukwebo, kuko sasa. Wewe mbunge kama vile tarafa letu la Fizi, hatujawahi kusikia mbunge ambaye kuna sheria ambayo inaitwa kwa jina lake, na hiyo ndio inatuma mtu anaitwa mbunge. Ukienda huko nao Kivu, yani Nord Kivu, wakina Zange Muhindo wameweza kufanya sheria fulani ambalo limepewa majina yao na leo wanajulikana ni wabunge. Hona kazi ya mbunge. Sasa wewe unakuja unatuambia nitajenga kilalo kutoka hapa hadi Ubwari, unasema uongo, haujui kazi yako. Na wananchi ambao wameenda kuchagua watu kama hao wamefeli. Tuna miaka 5 tena ya magumu kwa sababu hawajui.
Na hapo hapo labda turudi nyuma kidogo kuhusiana na RAM. Tulipokuwa tunalalamika kuhusiana na RAM ambayo ilikuwa ikikata vocha kwenye simu zetu, inakata SMS, inakata kila kitu. Yaani ukiweka pesa zinakatwa, ukiweka chochote ambacho utaweka kwenye kadi simu yako inakatwa.
Ndiyo.
Tulipokuwa tunalalamika walikuwa wanatuambia wabunge wetu ndo walisaini hilo. Hivi unaweza kutuonyesha ramu ilikuwa inakuja kufanya nini na ilikuwa na maana gani? Na maana gani ya sisi kuwa nakatwa kile kiwango chote cha pesa kwa kila itwapo leo?
Na mimi katika simu yangu najua vocha nyingi zimekatwa na mimi nimekatwa hizo.
Hiyo ilikuwa na maana gani kwetu sisi Wakongomani?
Na ndio maana tumelalama, nimewaambia kama vile mteteaji wa haki za binadamu, wabunge wetu ambao wanashindwa walienda kukubali hiyo mswada. Mimi nilikuwa kama vile ningeweza kuwashika ninawabana koo. Wana bahati kwa sababu walikuwa mbali. Sasa kwa sababu limesumbua sana, nimesikia roho imeumia. Kwanza mimi wakati hiyo rami imetoka nilikuwa nadhani labda moyo wangu unaweza ukatoke na nikazimia hapo hapo, lakini nimejizuia. Lakini haviombi hasira, vinaomba hekima na ndio maana nikawa nimetulia kidogo, lakini hiyo rami imeweza kula watu pesa nyingi sana na watu wakaumia, lakini ilikuja kuonekana wabunge wetu walikubali hilo, na ndio maana tulimeweza kupigwa huo, yani imekuwa rungu ambao tumepigwa kuanza miguuni hadi kichwani. Kwanza hivi naona hapa kwenye vichwa kuna nani vidonda vya hiyo, hata kwenye nafsi yangu na roho kuna vidonda vya rame ya mpaka imeandikwa imebana ram, yani imeumia. Lakini unaona katika hali ambayo tunaendelea kulalama, tumepiga msasa. Wakati sasa tulilalama, ndio wakakuja kukata, wametuambia, tumesikia historia zao eti Yoram, kuna wale ambao waliweza kuingiza rais katika sijui kutokuelewa, walimuingiza katika pieji, tanzi la mtego katika Kiswahili.
Unafikiria kwamba raia wanaelewa kitu kama hicho kabisa?
Kwa huu wa raia hawangeelewa na hawawezi kuelewa. Hiyo ilikuwa mambo ya kuelezea watu tangu zamani, nimepigwa tanzi na ndio maana wameifanya bila mimi kujua, kama vile kiongozi wa nchi na ameonesha wale ambao wameweza kumuingiza katika mtego.
Lakini alikawia, kwa nini hakutoa maamuzi mapema?
Ndio,
Iliweka karibuni takriban miezi mitatu, miezi minne.
na mimi nimekuambia ndio maana amefanya nani kosa kwa kuja kusema baadaye nyuma. Raia wengi wanakaribia uchaguzi, wale ambao wana ile hali ya kuelewa haraka wameelewa, mimi nimeelewa, lakini raia wa chini hakuelewa haraka. Kwa hiyo ilikuwa jambo ambalo wangetakiwa kuliongea mapema na kuelewesha watu, na yule ambaye alitakiwa aliingiza waraia katika hii afuatiliwe na vyombo vya sheria, na ikiwa inawezekana kama ingali muda
Sasa hapo ndo tunaona watu wako kimya, ndo maana raia inataka kupanda juu, kwa sababu wale watu ambao walifanya hilo jambo hawafuatiliwi mpaka sasa.
na ndio hivi nasema huyu, najua wametajwa hii, nasikia rais hapa karibuni ametaja hao watu na wangali hai hawakukufa, na ndio hivi nasema ndio wakati wafuatiliwe hao watu, tujue ukweli pesa zetu zimeenda wapi. Kama ni kwenye mifuko ya watu warudishe pesa zetu.
Asante sana bo. Kuna kipindi cha nyuma ambacho Tanganyika TV sisi tuliingia mtaani kuweza kwenda nauliza watu kuhusiana na mabango ambayo yamewekwa ndani ya mji wa Baraka na tarafani Fizi. Mabango makubwa kabisa akiwa amewekwa picha ya rais na inasemekana yani ni miradi katika tarafa 145.
45.
Kwa nini uraia wanalalama? Kwa nini imekuja wakati wa kampeni? Wakati huo mradi ulikuwa wa kuanza pale ambapo maandaa yake ilianza ya mwaka 2018. Kwa nini imekuja huu wakati wa kampeni? Miaka mitano imekwisha, ndio imekuja sasa. Ili sisi tufaidi nini? Tufaidi yale mabango ama anakuja tena kama tumpe kura tena ili aendelee? Hapo sijui kama unaweza kuambia wananchi nini na unaweza kuambia watazamaji wetu namna gani yale mabango mbona amekuja nyuma, amekuja chelewa sana.
Asante sana. Asante sana. Swala la Kongo, Kongo ina shida moja kubwa sana. Yaani watu hawaambiliwe habari mapema waijue na waielewe.
Ndio.
Hiyo ndio tatizo la kwanza la DRC. Yaani raia wa Kongo wengi kati yao hawajui mambo sana, yanakuja nyuma, lakini ni mambo ambayo yanapitikana, lakini hawana ile information, yani habari wakati muafaka haiko. Wakati muafaka haiko. Hiyo ndio shida. Na shida la kwanza ndio ambalo nataka kuwaambia raia wa Kongo hawaelewi mambo kwa uharaka. Haiko eti wao hawana akili, hawaambiliwe mapema. Hii mradi wa tarafa 145 ni mradi wa Kongo mzima.
Na ambao hata Fizi yetu imeanza kabla hata ya kampeni, kwa sababu hapa kama vile wateteaji na vile malida tunafuatilia mambo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi niko ninajua hiyo habari, na tuna wale ambao tumewaambia mradi wa tarafa 145 unamaanisha nini. Lakini vyombo vya habari vya serikali ndio vinakuwa na ule kwanza ugumu wa haraka wa kuelewesha watu. Wakiambia wanaleta kitu fulani, yabidi wapite hata mitaani, kwenye maredio, kwenye matelevision, raia wajue, kisha baadaye raia nao watajitia, kwa sababu ni miradi wao, waufuatilie nao kuanza mwanzo hadi mwisho. Lakini sasa watu wa chini hawaelewi kwa sababu hawapashwi mapema, hawajui ile habari. Hiyo ni tatizo la kwanza. Lakini huo mradi unakuwa tena unapata tatizo lingine la pili. Tatizo la pili ni lipi? Mradi unaletwa, unapewa kwa kila tarafa. Unakuja kujikuta tarafa letu la Fizi kazi zinaanza nyuma kuliko tarafa zingine. Naleta mfano wa masomo ambayo yuko katika hiyo mradi wa tarafa 145. Ukiangalia kwenye TV katika tarafa zingine hizo shule zimeisha. Senta za kuzalia, yani ma centre de santé inamaliza, hizo hospitali zimekwisha, na tunaona ile wanaita audio visual, yani tunaoneshwa na tunasikia. Lakini katika tarafa letu la Fizi pesa zinaachiliwa kila tarafa, najua imepata karibia milioni 10 ya franga ya kikongomani ili kuweza kufanya hiyo mradi, lakini kwetu mengi hatujayaona. Sasa tatizo nayo inakuwa nini? Government inashindwa kufuatilia. Kama tumetuma mtu na tumempa hela, yabidi tufuatilie, lakini government inakaa kimya.
Sasa unaonaje kwamba raia wakiingilia hilo swala wao wenyewe, raia wakiingilia swala wao wenyewe kabisa, wakaanza kufuatilia hayo mambo kwa kinguvu, kwa sababu wanachagua watu ili watu wao wanawasemea kufuatana na hayo matatizo ambayo umetoka kuyasema hapo.
Uzembe. Ndio.
Je, raia wakiingilia kati na wanaanza kufanya fujo, kweli government italaumu raia?
Mimi najua raia haiwezi kufanya fujo, lakini raia ina uhakika ya kufuatilia kila swala ambalo linawahusu. Yaani mimi nawapa na ikibidi wanafanya ile wanaita manifestation pacifique. Ni moja ya sheria ya kidemokrasia, wana haki ya kulalama, iko haki yao. Na ndio maana nimesema uzembe wa serikali nao unachangia 50%, kwa sababu wanapotuma pesa za kufanya kazi wanabidi waifuatilie zile kazi. Sasa wao wanashindwa. Sasa tutafanya nini? Raia wale ambao labda hawakupata habari kwa uhakika wanaingilia na wanafanya fujo. Kila ambacho sisi kama vile mteteaji wa haki za binadamu, ninaomba raia wangu wao wanafanya ile wanaita manifestation pacifique, wako na haki ya kuandamana bila fujo, kwa sababu ni kazi yao ya kuchunguza. Kila raia wa Kongo, nasema ili raia uisikie, wa Kongo na wa tarafa la Fizi, kila raia iko na haki kama mwananchi mwingine ya kufuatilia swala ambalo linamuhusu kila mwanzo hadi mwisho.
Asante sana mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV, ni hapa ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu hichi. Tulikuwa na kuchambua siasa kabla na kisha uchaguzi, ni nini ambacho kilikuwepo kwa wakati wa uchaguzi, nini ambacho kilichofanyika, na kisha uchaguzi ni nini ambacho tunatarajia. Tunatarajia kwa sasa ni matokeo, maana tumefanya uchaguzi, ilikuwa ni tariki 20 Disemba mwaka 2023, ilikuwa ni siku ya tatu. Mpendwa mtazamaji, tulikuwa na mwaliko wetu wa siku ambaye ni mteteaji wa haki za kibinadamu, leader wa kijamii, anaitwa Bilisuku Honore, ambaye tulikwenda kuchambua kwa marefu sana. Tunasubiria komenti yako hapo chini, ukomenti mpendwa mtazamaji, ni nini ambacho tunapaswa kuboresha, nini ambacho Kongo tunapaswa kufanya. Yani ukomenti kama mtu mzima, usikomenti kwa matusi, hapana, tukuruhusu ufanye kitu kama hicho, lakini tunaomba na wewe ukomenti ili uongezee kwa haya ambayo tumekwenda kuyasema, aidha na wewe uchambue kwa haya ambayo tumekwenda kuyaongea siku ya leo. Nita Juma J Juma Masuku, kwa nyuma ya kamera ni Abu Design ameshikilia kwa nyuma ya kamera.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo.
Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.